Karibu katika Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Arab League umepasisha mpango wa Misri kuijenga upya Gaza na kutaka kutumwa wanajeshi wa kulinda amani katika eneo hilo. Viongozi wa nchi za Kiarabu walioshiriki katika mkutano wa dharura wa viongozi wa Kiarabu uliofanyika huko Cairo, Misri, katika taarifa yao ya mwisho wamepasisha mpango wa Misri kuijenga upya Gaza na kusisitiza kuhusu umuhimu wa kuilinda Gaza na Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan kwa umoja. Mkutano wa Cairo pia umesisitiza kuhusu kipaumbele cha kukamilishwa makubaliano ya kusitisha vita huko Gaza ambacho kinakabiliwa na changamoto kubwa. Taarifa ya mwisho ya mkutano wa viongozi wa Arab League pia umeashiria namna mpango wa Misri unavyolinda mfungamano uliopo kati ya Ukingo wa Magharibi na Ukanda wa Gaza na kusisitiza kuwa amani ni chaguo la kistratejia la Waarabu. Taarifa hiyo vile vile imetilia mkazo msimamo wa Waarabu kwamba wanapinga jitihada zozote za kuwafukuza kwa nguvu Wapalestina kwa anwani yoyote ile. Viongozi wa nchi za Kiarabu wamesisitiza mwishoni mwa mkutano wao wa dharura huko Cairo kuhusu dira ya ufumbuzi wa serikali mbili. Hayo yamejiri baada ya siku za hivi karibuni utawala wa Israel chini ya waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu kutoa tamko kwa nchi za Kiarabu kama vile Misri, Saudi Arabia na Jordan kuwapa hifadhi raia hao wa Palestina kutoka Gaza ili Israel iweze kujenga upya eneo hilo lililoharibiwa vibaya na vita. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi.